Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakaribisha tena katika kipindi chetu ambacho kinaitwa Sauti ya Mungu, na nitafurahi sana kama uko pamoja nasi na unatufuatilia. Lakini nakaribisha tena, tumeleta neno la Mungu, na kama tunavyosema siku zote kwamba ni kipindi ambacho kinalenga kutufundisha habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na leo tuna kitu kipi ambacho nimekileta mbele yako ili tuweze kujifunza kwa pamoja, na zaidi sana niseme nitazungumza zaidi kwa upande wa kanisa. Yesu akasema kwamba kuna chakula cha watoto na chakula cha mbwa, ila zaidi leo nimeleta chakula cha watoto wale wanaokwenda mbinguni. Ninaomba kabla sijaendelea nijitambulishe tena kwa mara nyingine. Ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu Suleimani Swaibu Swedi. Nimeokoka. Karibu sana, twende pamoja, na ninaomba nitangulize kwa maombi, nikaribishe uwepo wa Bwana. Baada ya hapo tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu wa mbinguni umetupa kibali, umetupa neema. Ni kweli Bwana, wako watu ambao wamefuatilia mambo mengi, lakini leo Bwana wamefuatilia neno lako. Nami nakukaribisha nikisema uwepo wako kaende kufurika mahali hapa. Roho Mtakatifu, nenda ukasimame, maana umesema kwamba neno linaua, lakini alipo Roho Mtakatifu hapo neno linauishwa, linakwenda kuleta uzima. Ninakukaribisha ukatumie kinywa changu sawasawa na mapenzi yako. Kutana na baba yule na mama yule, ukapate kumhudumia kupitia neno hili, likaenda kumjenga kwa ajili ya safari yetu ya kuelekea ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, na wote tuseme amen. Leo nimeleta habari zinazohusu unyenyekevu. Hili ni neno ambalo watu wengi wanalisikia na watu wengi wanalitumia unyenyekevu, lakini leo nataka tulielewe kwa undani. Lakini kuna siri fulani ambayo imejificha kwa habari ya unyenyekevu. Kila neno lina kitu ndani yake. Unyenyekevu ndani yake kuna siri fulani ambao watu wameshaigundua, watajikuta wanafika kule ambako Mungu anataka waweze kufika. Na nimeleta hili neno kwa sababu kitu kinaitwa unyenyekevu kimepotea kwa watumishi wengi wa Mungu, kwa watu ambao wanasema wanauelekea ufalme wa Mungu. Unyenyekevu ni kitu ambacho kimepungua, lakini leo tutakwenda kuona namna gani unyenyekevu ni kitu cha thamani sana kwa mtu ambaye anauelekea ufalme wa Mungu. Mtu ambaye anasema nimeokoka, ninakwenda mbinguni. Kwa nini nasema mtu ambaye anasema nimeokoka? Kwa sababu watu ambao hawajamjua Kristo, Biblia imeshasema ni watu waliopotea. Sasa wao wanasema umeshaingia kwenye nuru, ni lazima uweze kuwa na unyenyekevu. Twende nianze na neno la Yesu Kristo mwenyewe. Mathayo Mtakatifu sura ya 18, nitasoma mstari wa 4. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Biblia inasema, Yesu anasema mtu yoyote anayejinyenyekesha kama mtoto ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Tafsiri yake, mtu yoyote anayetaka kuwa mkuu, anayetaka kuwa mkubwa, anayetaka kuinuka au kuinuliwa na Mungu ni lazima awe mnyenyekevu kama mtoto mdogo. Kwa nini Yesu anatoleaga mifano mara kwa mara? Alisema pasipo mfano hakuwahi kusema neno. Anatumia mifano ambayo tunaweza tukatumia akili. Kama amegusia mtoto, twende kwenye uhalisia, tuangalie maisha ya mtoto mdogo jinsi alivyo. Ukimwita njoo nikutume dukani, anaenda anakimbia kwa furaha, anaona ameambiwa jambo jema na mzazi wake. Akirudi akamwambia mwanangu njoo tuoshe vyombo, anakwenda kuosha vyombo na mzazi wake akiwa anafurahi. Huyo ni mtoto mdogo ambaye hajatambua vizuri mema na mabaya. Ndio maana Yesu akasema anayejinyenyekesha kama mtoto mdogo, huyo ndiye aliye mkubwa. Tutakwenda kuona baadhi ya watu kwenye Biblia ambao walijua siri iliyo katika unyenyekevu na kuna ambao hawakujua. Mpaka walipojua ndipo waliweza kukipata kile kitu ambacho walikuwa wanakitafuta kwa Mungu. Ninaomba nisome Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 17. Amini nawaambieni, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Maana yake kuna ufalme wa Mungu umeandaliwa, lakini Yesu anasema ili mtu aweze kuingia ni lazima aupokee kama mtoto mdogo. Ufalme wa Mungu upo, lakini Yesu alisema ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo ukiwa duniani unaupokea ufalme, unakuwa ndani yako, na ukiondoka unaenda kuingia kiuhalisia.
Kwa hiyo ili mtu yoyote aweze kuingia ufalme, anasema ni lazima upokee kama mtoto mdogo. Ni mtumishi wa Mungu, ameokoka, ameinuliwa na Bwana. Sasa hivi ukitamka Tanzania kwamba fulani kuna nabii anaitwa fulani, Tanzania nzima inatikisika, anasema kuna nabii ametajwa. Lakini ili huyo nabii mkubwa auingie ule ufalme, Yesu anasema lazima upokee kama mtoto mdogo. Kuna mtu ambaye anasema mimi ni mchungaji ambaye nikitajwa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla au dunia nzima wananijua, lakini ukichukua kile cheo ukakiweka pembeni, maandiko anasema ni lazima aupokee kama mtoto mdogo. Kuna wainjilisti wakubwa Tanzania ambao ukiwachunguza vizuri unakuta ndani kuna viburi, kwa sababu wameshakuwa ni watu wanaofahamika. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anafahamika sana anaitwa Reinhard Bonnke. Nikimtaja dunia nzima hakuna mtu ambaye hamjui huyo mwinjilisti. Inawezekana umefika level hiyo au Mungu anakupeleka hapo, lakini anasema hata kama umefika pale, ili uingie ufalme wa Mungu lazima ujinyenyekeshe kama mtoto mdogo. Leo kuna watu ambao wameshakuwa na vyeo vikubwa, wameshakuwa watumishi wakubwa. Unaweza ukafanya kitu chochote kwao, ukaomba chochote kwao, ukaongea chochote kwao, lakini sio kuwakosoa. Kwa sababu gani? Unyenyekevu umeshaondoka. Wamebaki kuwa watu wenye viburi, watu wanaotanguliza vyeo, watu wanaotanguliza heshima, watu wanaotanguliza umri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kanisa tulionalo leo, lakini bila kujua kwamba Mungu ameandaa vitu vizuri kwa mtumishi yoyote wa Mungu. Ameandaa vitu vizuri, ameandaa uchumi mzuri, ameandaa familia nzuri. Lakini ili uweze kufika hapo ambapo Mungu amepaandaa, ni lazima upokee neno la Mungu kwa kunyenyekea. Ni lazima ushikilie ufalme wa Mungu kwa kushuka. Uone kwamba uchungaji sio chochote, uone kwamba uinjilisti sio chochote, uone kwamba mchungaji niliyewekwa chini yake ni mchungaji ambaye Mungu amemuweka ili ninyenyekee, nichungwe, nifundishwe, alafu ushuke na umuheshimu. Yesu aliyajua. Alivyoyajua akaona Yohana Mbatizaji yuko anabatiza, na Biblia inasema alikuwa anabatiza mpaka Mafarisayo, watu wanaovaa nguo za kidini, makanzu marefu, wamevaa nguo nzuri za kiheshima za kidini, lakini aliwaita uzao wa nyoka, maana yake walikuwa wanafanya maovu ya kila aina. Yohana Mbatizaji akawabatiza, alafu anatokeza mtakatifu mmoja, mwana wa Mungu aliye juu, na yeye anakwenda kubatizwa kama wanavyobatizwa wale watenda dhambi, na wakati yeye kwenye maisha yake mpaka huo umri hakuwahi kugusa dhambi hata moja. Kama ni wewe unaweza kufanya hivyo. Ni mchungaji hana elimu, ni mchungaji hana fedha, umelamba suti kubwa, gari umelipaki nje, yeye hata baiskeli hana. Unaweza kumtii. Wanyenyekevu hawaoni ile hali ya mchungaji, wanaona package ambayo Mungu ameiweka kwa yule mchungaji, ambao wanatakiwa waipokee kutoka kwake, wananyenyekea, wanamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yoshua alimtumikia Musa. Je, unajua afya ya Musa na Yoshua ilikuwaje? Yoshua alikuwa akijipanga na Musa. Ulikuwa unajua umri wa Musa au muonekano wa Musa unalinganaje? Yamkini alikuwa kama mtu kwa kawaida tu, lakini Yoshua alikuwa amejaa, yuko vizuri. Yamkini Musa alikuwa na sura mbaya, lakini Yoshua ni handsome. Lakini alimtumikia Musa, alijua huyu ndiye anayetupeleka kwenye nchi ya ahadi. Mungu ndiye ameamua kumtumia. Yohana Mbatizaji alikuwa amevaa mavazi ya ngamia, viatu vimetengenezwa kwa ngozi za ngamia, ndiyo mavazi aliyovaa. Hakuwahi kula chipsi, hakuwahi kula pilau na nyama, alikuwa anakula asali na nzige. Lakini Yesu alivyofika hakuangalia mavazi ya Yohana Mbatizaji, aliangalia hapa ndipo ni lazima nipite, ni mahali pekee kupitia Yohana ninapoweza nikampokea Roho Mtakatifu, nikaianza kazi iliyonileta. Akanyenyekea kwa Yohana Mbatizaji. Lakini watu wa leo, unaangalia gari lako, unaangalia huduma yako, ukisimama kuhudumu na mzidi mchungaji wako, nyenyekea mbele za Bwana.
Tena kwa taarifa usiyoijua, mchungaji wako anajua mambo mengi sana kuliko wewe, ila amejinyenyekesha mpaka unahisi unamzidi. Kumbe anakuzidi mambo mengi, ila anajilinganisha na wewe ili akupeleke mahali anakotaka Mungu ufike. Kwa sababu ya kiburi unaanza kumdharau mchungaji wako. Tuna wainjilisti kahuduma kakishaanza kupaa, wachungaji wanawaona kama takataka fulani hivi. Akishaona anasimama kwenye mtaa anahubiri, anaunguruma, watu wote wanasema hii sauti sio ya kawaida, huyu mtu ni mtu wa Mungu, aliwekaga mkono kwa fulani akapona. Wanaona wachungaji ni watu wa kawaida. Lakini wachungaji wanaomjua Bwana wana sifa ya kunyenyekea, na mtu ambaye anaweza akafikishwa mahali ambako Mungu anataka wapeleke ni mtu atakayenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee nikuoneshe. Kuna mtu mmoja alikuwa amefika viwango fulani, yuko viwango vya juu, ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Apolo. Apolo alikuwa ana elimu kubwa. Apolo alikuwa anajua neno la Mungu, alikuwa ni stadi wa maandiko. Apolo ni mtu ambaye akisimama kuhubiri neno la Mungu, watu wote wanasema aliyoyasema ni kweli. Apolo alikuwa amesoma, anayo elimu ya kutosha. Nikamshangaa huyo mtu akahubiri mahali fulani. Baada ya kumaliza kuhubiri, kuna watu wawili walikuwa wanamsikiliza, Priscilla na Akila, wanamsikiliza Apolo anahubiri neno la Mungu. Tena wanasema alizihubiri habari za Yesu kwa usahihi. Anafahamika, akiingia mahali fulani watu wote wanasema amekuja kuongea, tuwe makini. Lakini baada ya kuhubiri neno, kuna kadude fulani alikuwa anapungukiwa jakajua. Wakamuita watumishi wa Mungu, wakasema twende pamoja, kuna kitu tunataka kukwambia. Apolo akaanza kurekebishwa, akaanza kuongezewa asichokijua, akanyenyekea, akapokea kitu kipya cha msingi ambacho awali hakukijua. Twende kusoma hizo habari, Matendo ya Mitume, twende kusoma hapo katika sura ya 18 na ule mstari wa 24 mpaka 28. Neno linasema, tutakwenda taratibu. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskanderia, mtu wa elimu. Sikiliza vizuri, Biblia inasema ni mtu wa elimu. Akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Neno nashika sifa moja moja. Ni mtu wa elimu, alafu alikuwa hodari katika maandiko. Yaani mkifika kwenye mdaharo wanasema ndio, huyu jamaa amewachachafya hawa. Amewachachafya hawa watu wa masinagogi, amewaweka pembeni. Yaani mkutano wote unasema kwa kweli hii dini imeaibika. Alikuwa hodari wa maandiko. Tena inasema mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimuwaka. Alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Twende taratibu. Alifundisha kwa usahihi habari za Yesu, ila tatizo moja, kitu kimoja cha msingi kwa Mkristo ambacho lazima akijue ni hiki: alijua ubatizo wa Yohana tu. Lilikuwa ni kosa kubwa kujua ubatizo ambao ukibatizwa haujazwi Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Yohana alibatiza ubatizo wa toba, lakini Yohana akamwambia kuna anayekuja nyuma yangu, Yesu, huyo mnatakiwa mumfuate nyote, msiishie kwangu, atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kosa alilokuwa nalo Apolo, alijua ubatizo wa Yohana tu, na kwa tafsiri nzuri Apolo alikuwa hana Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa unajua ubatizo wa Roho Mtakatifu na ukawa naye. Maandiko yanasema alihubiri, lakini roho yake ilikuwa ikimuwaka, akaenda kuhubiri. Sasa hakuongozwa kwa Roho Mtakatifu, roho yake ndiyo ilisikia kuwake na sasa Yesu huyu naye habari zake, najisikia kwenda kumhubiri. Hakuongozwa na roho, ni roho ilikuwa ikimuwaka. Kama ambavyo leo kuna watu Roho Mtakatifu hawamjui na wanasimama wanaanza kusema kuhusu Yesu. Ni roho zao zimewatuma, wamesoma maandiko wakamjua kwa usahihi, wakawa stadi, wakaenda kuhubiri. Akaenda, kwa hiyo akajikuta hajui habari za ubatizo wa Yesu, wa kubatizwa maji mengi na ukajazwa Roho Mtakatifu. Kwenye mambo mengine yote yalikuwa sahihi. Kwa hiyo lilikuwa linahitajika kitu kimoja, neno moja, unyenyekevu. Anyenyekee kwa watu waliomzidi, waliokuwa na kitu cha nyongeza, kwamba kweli unajua ubatizo wa Yohana, Kuna ubatizo ambao usipobatizwa hata wewe unayehubiri mbinguni hauendi. Ni ubatizo wa maji mengi na ukajazwa Roho Mtakatifu, sio ubatizo wa maji ya kwenye kisima, sio ubatizo wa kwenye bakuli, wakanyenyekea wakamwongezea kitu asichokijua. Hapa ndipo maandiko yanasema, mstari wa 25, huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika masinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu akamuhimiza, wakamwandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa mbele ya watu wote. Point yangu iko hapa. Wakampeleka wakamweleza habari za Yesu kwa usahihi. Sasa leo kuna watu wameshamjua Yesu, wameshamhubiri, wameshafahamika, lakini kuna vitu wanapungukiwa. Ni kweli ni mwinjilisti, ni kweli ni nabii, unatoa unabii unatimia, tena kweli unaagizwa na Bwana, lakini kuna vitu vinapungua ambavyo hautavijua kamwe mpaka unyenyekee kwa mtu fulani, tena aliye mdogo kabisa, aweze kukuongezea kitu kingine. Kama usiponyenyekea unabaki ukiwa ni mjinga, utajua mambo machache na mbinguni hautafika, maana mbinguni wanaingia watu wakamilifu. Biblia ndivyo inasema, unamhitaji fulani akuongezee, unamhitaji nabii akuongezee, unamhitaji mchungaji akuongezee, unamhitaji mtume aongeze jambo kwako, unamhitaji mwinjilisti mdogo kama mimi ninaongea na wewe hapa. Inawezekana unayenitazama ni mtu mwenye cheo, ni nabii mkubwa, ni mchungaji mkubwa, ni mtume mkubwa. Unanihitaji mimi niliyetoka shamba huku ambapo panaitwa Muleba Kagera, nikuongezee kitu kingine. Kama usiponyenyekea hautakipata kwa hao wakubwa unaowataka. Wakutajie majina ya wachungaji wakubwa, useme hapa ndipo naweza nikakaa nikatazama na nikasikiliza. Okay, sasa Mungu alivyo, hatima ya maisha yako imewekwa kwa watu wadogo sana. Hawa wakubwa wameshakupa vitu, kuna mambo ya msingi yamewekwa kwenye watu wadogo sana. Na ndio maana Yesu akasema siku ile kuna watu watawekwa mkono wa kushoto, wengine watawekwa mkono wa kulia. Atawagawa kama mchungaji anavyogawa kondoo na mbuzi. Wa mkono wa kushoto wataambiwa, ondokeni kwangu mliolaaniwa, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, nilikuwa uchi hamkunivika nguo, nilikuwa na umwa hamkunijia kunitazama, nilikuwa kifungoni hamkuja kuniona. Watamwambia ilitokea lini? Aliwaambia hivi, yale mliowafanyia hao walio wadogo mlinifanyia mimi. Sikiliza Kiswahili, yale mliowatendea, hakusema mliowatendea watu, hapana. Alisema mliowatendea hao walio wadogo. Maana yake mliowatendea watu wa kawaida, watu wadogo sana, watu wenye dhiki. Wainjilisti wanaohubiri barabarani wakiwa wamevaa yeboyebo, wamevaa viatu vinaonekana vimechakaa, ni mtumba, viatu vya 5,000, wamevaa nguo za kawaida, wakati mwingine zimepauka, kama ambavyo mnatutukana wainjilisti kwamba tunavaa nguo zilizopauka, mnasema mnatuita choka mbaya. Anasema mlivyowatendea hao mlinitendea mimi, maana mimi ninapenda kujificha kwenye watu wadogo kama hao. Sijifichi kwa wale wenye magari ambao wanakuja wanashuka na container la mafuta ya upako. Hapana, najificha kwenye wale wakati mwingine wana makanisa ya mabanzi, wakati mwingine wana makanisa ya matofali ya kawaida, lakini kuna wenye makanisa ya vigae. Yamkini hapo sipo. Kadiri mlivyowatendea walio wadogo, mimi nilikuwa hapo. Mlinitendea mimi. Ulimwona ni mtu mdogo tu, ndani alikuwemo Yesu. Anaonekana hana nguo nzuri za heshima, ndani alikuwemo Yesu. Kwa hiyo anasema atawakataa kwa sababu walimkataa Yesu, walimnyima chakula Yesu. Yesu ni lini alikuja kuomba chakula? Alikaa miongoni mwa watu wadogo waliobeba hatima ya maisha yako, wewe ambaye unajiinua na kuwa na kiburi. Sasa hivi watu wameshaombea watu walishapona. Ukisema umuonye, ni kweli umewaombea wanapona, lakini unakosa kubwa, unawatoza fedha kabla hawajakuona, wanamuona sekretari na wakati ya risiti ya 10,000. Ni kweli umetumwa na Bwana, lakini umeingia kwenye wizi.
Ni kweli unatuambia umetumwa na Mungu, mimi sikatai, maana kipindi unatumwa mimi sikuwepo, siwezi nikakataa, sawa. Lakini kitendo cha kuwauzia stika eti picha yako itawalinda na wachawi, umefanya kosa kubwa. Lazima urudi chini, lazima unyenyekee, ukubali kukosolewa. Wenye viburi hawakosolewi. Shetani, ngoja nikwambie, mbinguni ni vigumu kukuta dhambi. Kuna mtu aliniuliza, alikuwa ni mtu wa dini ya Kiislamu. Nikamwambia Yesu aliasi ndio maana alifukuzwa. Shetani aliasi, sorry. Shetani aliasi ndio maana alifukuzwa mbinguni. Akasema, kwani inakuwaje malaika watakatifu watende dhambi? Hapana. Alifukuzwaje wakati malaika hawatendi dhambi? Mbinguni watatendave dhambi? Lakini iko hivi, ni kweli mbinguni dhambi haipo, lakini shetani alifeli kwenye suala la kunyenyekea mbele za Bwana. Alikuwa ni mkamilifu. Kamsome habari zake Ezekieli 28. Alikuwa mkamilifu. Shida ilikuja mimi akija kuimba, Biblia inasema ala za muziki ziko ndani. Anaimba, sauti inakuja imetengenezewa biti. Sauti ya kinanda inatoka ndani, sauti ya gitaa inatoka ndani. Anaangalia ameumbwa kwa dhahabu na kila aina ya madini, ametengenezwa kwa moto, akajiona ni watofauti, akashindwa kujua pamoja ya kuwa mimi nimetengenezwa hivi, niko tofauti sana na malaika wengine hapa, lakini Mungu ni Mungu tu, natakiwa kuinama kwake. Pamoja ya kwamba una cheo kikubwa, una huduma kubwa, una upako mkubwa kuliko wa kwangu, lakini Mungu ni Mungu tu. Lazima unyenyekee kwa watumishi wake walio wadogo aliowaweka wakufundishe. Ni wale wachungaji unaowadharau wewe kwa sababu hawana fedha, hawana gari. Leo kuna mtu mmoja alifariki na gari hana, anaitwa Moses Klora. Hakuhangaika na hayo mambo, lakini ilikubidi unyenyekee kwake na mafundisho yake ya kufundisha mpaka leo. Endelea kumtukana kwamba alikufa kwenye umaskini, alifanya huduma ya kimaskini. Wewe huduma yako ya kitajiri imekubadilisha wapi? Bado unauza mafuta ya upako, bado unauzia watu stika, unauzia watu leso, imekubadilisha wapi? Lazima pamoja na kuwa umefika viwango fulani, Mungu abaki kuwa Mungu. Ni kweli una huduma kubwa, huduma yako sio kitu. Ikifika muda wa ibada, nenda kanisani na wewe ukasali kama wenzako. Lazima Mungu abaki Mungu, akuabudiwa. Huwezi kuabudu huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanatafuta kuongea na wewe lugha nzuri, lakini wanashindwa. Ni kwa sababu watu wameshakuwa na viburi. Ninataka tusome, nimalizie habari za mtu mwingine mmoja ambaye hakujua siri ya Mungu wa Israeli, kwamba ili upate muujiza wake, ili upate neema yake, lazima uchukue vyeo vyako vyote uviweke chini, alafu uje kwake kama mtu mdogo sana. Ndio maana Yesu akasema ili watu waonekane ni wazuri kwake ni lazima watumike, wasitumikiwe. Ndio maana kuna watumishi ambao wanatumika, hawatafuti kutumikiwa, maana wamejua siri ya Mungu kwamba ni kunyenyekea ukawa mdogo, ndipo kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mkubwa. Tusome habari za mtu huyu anaitwa Naaman. Tutasoma habari chache tu tuweze kumalizia. Wafalme wa Pili sura ya 5. Ninataka nikupe sifa za Naamani kwanza, baada ya hapo niendelee. Tuangalie sifa zake huyu mtu. Hakuwa mtu mdogo, alikuwa mtu mkubwa sana. Inasema Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Twende pamoja. Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Yaani alikuwa ni jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, ni hodari wa vita, ni mtu mkubwa kwa bwana wake. Maana akitumwa na jeshi kupigana na nchi fulani na taifa fulani hajawahi kushindwa. Ili ujue kwamba hakuna mtu aliyekamilika mpaka nyenyekee kwa watu wengine kukamilishwa. Alikuwa na ukoma. Alikuwa na ukoma. Ule ukoma ili utoke lazima aende kunyenyekea kwa mtu mmoja anaonekana mshamba kwenye mavazi yake, fedha zake, maisha yake ya kawaida, asiyekuwa ni mtu wa cheo, ambaye hakuwa wala na elimu kubwa. Alikuwa anaitwa Elisha. Wakamwambia, wewe umehangaika na ukoma hivi, ngoja nikwambie, Kuna mtu mmoja anapatikana kule kwa Mungu wa Israeli. Huyo nabii ukifika pale tatizo lako limeisha, anaitwa Elisha. Nenda pale utaondoka ukoma ukiwa hauna. Alipofika kwa Elisha, sikiliza, Mungu akamtengenezea mazingira Naamani ya kumuonesha kwamba ukija kwangu shusha viburi, shusha heshima na vyeo. Uponyaji wake ulikuwa kwa jinsi hii. Mstari wa 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Naamani alivyokuja kwa Elisha, na Mungu akapima kama ataona unyenyekevu kwa Naamani ndipo amponye. Maana Mungu ana principle zake. Uje ushushe viburi, umekuja na cheo na gari na suti. Nabii au mchungaji wa Mungu aliyeitwa na Bwana akikwambia piga magoti nikuombee, acha kuangalia suti yako imenyoshwa ina upanga, piga magoti hata kama uko kwenye vumbi. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa taarifa yako, labda Mungu wa Wayahudi wale wazee wa mafuta, nenda huko, heshima yako italindwa ili utoe hela zako. Lakini Mungu wa kweli hataki heshima zake uzilete kwake. Lazima ushuke. Alipofika akamwambia sasa tena kwa sura ambayo alionyesha Elisha ni kama sura ya kiburi. Elisha kutoka ndani akakaa ndani akatuma mjumbe, nenda umwambie aishie hapo, aende mtoni, katika mto wa Yordani, mto mchafu, mto ambao ukiutibua kidogo maji yanatoka uchafu, aende mle azame mara 7. Naamani akasema nini hivi? Anajua kwamba mimi ni jemedari wa majeshi ya mfalme wa Sham, anajua kwamba mimi nikienda kwenye vita sishindwi, ananiambia nikaoge kwenye mto, baadaye ya kuja kuweka mkono kwangu mahali penye ukoma, niombee nipone. Waliojua unyenyekevu wakamwambia, jamani mheshimiwa, angekuambia kitu kikubwa zaidi ya hiki si ungeweza kufanya? Amekwambia tu kujichovya kwenye mto, ni kweli una mavazi ya heshima, nenda tu, kama ni kuyavua uyavue, ujichovye mara 7. Akaenda akajichovya Yordani mara 7, ukoma wake ukaondoka, kwa sababu alifaulu katika swala linaitwa kunyenyekea mbele za Bwana. Na huye Bwana haonekani, yuko ndani ya watumishi wake ambao Biblia inasema ni wale walio wadogo, wale ambao wanaonekana wa kawaida. Wako wengine wameinuliwa, wanajiweka kwenye hali ya kawaida. Hao Mungu yuko ndani yao, Yesu yuko ndani yao. Ili akuponye, ushuke hapo, ufundishwe, urekebishwe. Mimi sijui una kanisa lina watu wangapi. Unapokosolewa kosoleka. Unapoambiwa ni kweli mchungaji uko sawa, lakini hicho kiduku chako unakwenda kinyume na mambo ya Walawi 19:27 inasema usinyoe denge, nenda unyoe nywele za kawaida, nenda upunguze, rekebika, acha kutanguliza vyeo vyako. Ni kweli nabii uko sawa, lakini unatoa nabii uko sawa, lakini umevaa cheni shingoni, unakosea mbele za Bwana. Nenda uvue, tafuta maandiko, jiridhishe, nenda utupe, ukubali kurekebika, ukubali kunyenyekea, ufundishike na wewe. Ni kweli una kondoo, lakini na wewe pia kwa Mungu ni kondoo. Lazima ukubali kuchungwa na mchungaji aliye juu yako. Amen. Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nilikuwa na maneno machache yanahusu kunyenyekea. Tumemwona Apolo, hodari wa maandiko, mtu mwenye elimu, lakini alikuwa anapungukiwa, anatakiwa nyenyekee ili aongezewe asichokuwa nacho. Alikubali na kweli akaongezewa kitu kipya, na kuanzia pale watu wakamwamini zaidi. Aliyompokea Roho Mtakatifu kawepo nguvu kubwa zaidi ya ile ya mwanzo. Naaman, jemedali wa majeshi ya mfalme wa Sham, mtu hodari katika vita, ni mtu mkubwa kwa bwana wake kuliko wengine wote, Lakini alikubali alivyopewa somo na watu walioongozana nao, wakamwambia nyenyekea tu upone. Akanyenyekea akapona. Pamoja na kuwa na vyeo vyote hivyo na kuwa mtu hodari katika vita, lakini alipungukiwa, alikuwa na ukoma. Kwa hiyo usifikiri kwamba umekamilika pote, haujajua bado, haujakamilika bado, haujafika unakotakiwa kufika bado. Lazima ushuke mbele za Bwana. Na ndipo neno likasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati. Lazima tushuke, na ndio maana hata waliofanikiwa kuingia mbinguni bado huko waliko wanashuka mbele za Bwana. Wazee 24 wanatupa taji zao mbele za kiti cha Bwana, wanainama, wanasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Maana ya kushusha zile taji, maana yake huduma tuliyoifanya katupa hii taji haikuwa kitu chochote mbele zako. Wewe ulikuwa ni Mungu tu. Huduma zetu ni kitu cha kawaida, heshima zetu ni kitu cha kawaida. Wanatoa taji kwanza, maana huwezi kusema unashuka mbele za Mungu na taji yako iko kwenye kichwa. Wewe na Mungu unataka kujifananisha naye, maana Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe ana taji kichwani. Huwezi kuja mbele yake kuabudu una taji yako kichwani, una heshima yako, una elimu yako. Lazima ushushe chini. Kiburi kinatokea wapi? Ni wakati wa kurudi kwa Bwana, ni wakati wa kunyenyekea. Ndiyo maana tumekuletea kipindi hiki cha Sauti ya Mungu ili tutii sauti ya Bwana, tushuke mbele za Bwana. Nina hakika utamuona kwenye tatizo ulionalo. Sio kwamba Mungu amekusahau, hapana. Hatima au solution ya tatizo lako amewekewa Yohana Mbatizaji, Yesu. Hapo ukifika ndio utapokea Roho Mtakatifu. Hatima ya maisha yako Apolo hodari wa maandiko, lakini haujui ubatizo wa Roho Mtakatifu wa maji mengi imewekwa kwa mtumishi wa Mungu Akila pamoja na Priscilla. Nenda ukutane nao, watakuelekeza, utaelewa, utatoka huko uliko, utakuja kwenye ubatizo sahihi. Nataka nikwambie ndivyo mambo ya Mungu yalivyo. Kama ukielewa, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi, utamuona Bwana. Hajakutupa, yupo mwenye uzima, yupo mwenye majibu ya tatizo lako la ukoma. Naaman alikutana na Elisha. Hapo Mungu ndipo aliandaa majibu ya Naaman kwamba yako kwa Elisha, mtu mdogo ambaye yeye alikuwa ni mtu mkubwa kwake. Na wewe tatizo ulionalo, usikimbie manabii wa uongo, usikimbie mafuta ya upako. Nenda mahali wanakohubiri kweli, nyenyekea kwa huyo mtumishi wa Bwana, utafundishwa hapo, majibu yako utayakuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi ya kusema, lakini niishie hapo kwa muda mchache tuliopata kutoka kwa Bwana. Mungu akubariki sana uliyekuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka wakati unapokwenda kuhitimisha. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya mama yule, baba yule, kijana yule. Neno hili alijawa sala kwake, kuna kitu amekipata. Nami nakusihi likaende kuzaa matunda ndani yake, likaenda kumjenga, likaenda kumvusha. Umeandaa mambo mazuri sana, lakini viburi vinainuka ndani mwetu kwa sababu ya vyeo tulivyo navyo, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya utumishi wetu. Tumefanya muujiza mingi, tumehubiri wengi, viburi vinainuka. Tunaomba Bwana neno hili likaende kufungua maisha yetu, likaende kutufungua fahamu zetu, tukaone kwamba tunatakiwa kushuka, bado hatujafika. Maana hata walioko mbinguni wananyenyekea bado, hawana viburi huko kwamba kwa sababu tumefika mbinguni. Oh, ndio maana Paulo akasema sio kwamba nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo. Maana yake anasema sijafika bado, ninashuka nimtafute Bwana. Tupe neema, mpe neema mtazamaji na aliyenisikiliza, umpe neema kushuka na kunyenyekea. Yamkini mtumishi wako alikuwa ameinuka muda mrefu, hajajua kwamba anakwenda kupotea. Mpe kushuka kupitia neno hili, mpe kushuka, umsaidie tuweze kumaliza mwendo salama. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana, akuzidishe sana sana, na tuendelee kuwa pamoja. Tutamaliza mwendo salama, maana siri tumeshaijua sasa kupitia neno hili, katika jina la Yesu, amen.